Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mtakatifu, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tazama umefika, ni muda wa kuipandia madhabahu yako kwa kibali na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, Simba kabila la Yuda, wewe ambaye ni tumaini langu, wewe ambaye ni baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko ambaye niko mwaminifu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaenda kinyume kila nguvu za giza, kila mitandao ya adui katikati ya madhabahu hii. Baba, ninaiteketeza na kuiangamiza. Naalika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako Bwana. Tawala Baba na kumiliki, ili neno lako limwendee kila mmoja sawasawa na jinsi ambavyo Bwana umelikusudia neno hili, kwa jina lako na kwa uweza wako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunahitaji leo tujifunze ni neno la Mungu, hasa juu ya habari ya vijana. Kati ya kitu ambacho kinasumbua sana ni habari ya vijana, kuanzia vijana ambao wana umri wa miaka 16, 18, lakini mpaka 40 na kitu. Ni neno hili ambalo tunalipata kwenye Mithali 12 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku ya ujana wako, kabla hazijaja siku zile zilizo mbaya, wala haijaharibiwa miaka. Na Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kinaleta shida hasa kwa vijana ni eneo hili ambalo anaweza akawa kijana anaambiwa, lakini hawezi kusikia. Na kupitia Mithali 12 ule mstari wa kwanza unatueleza wazi kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kati ya kitu ambacho si chema sana ni yale mashauri ambayo mtu anashauriwa akiwa kijana lakini hataki kusikia. Neno kama linatueleza kwamba kabla hazijaja siku zile mbaya, ni matokeo ya kusema uharibifu utakaotokea utakuwa ni mbaya, kwa sababu zile siku mbaya ambazo utaanza kujihukumu wewe uliye kijana kwamba nilifanyeje, wakati zile siku ambazo hautakuwa na furaha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kipo kwenye habari ya vijana ambayo inawasumbua sana vijana, kuna jini moja ambalo linalosimamia mambo ya uzinzi. Hilo jini linaitwa Asherati ya Asherati. Ni jini ambalo linasimamia juu ya uzinzi. Kwa juu ya uzinzi, hili jambo limekamata sana hawa vijana, kwa sababu hawana namna ambapo wanaweza wakajiondoa kwenye mazingira haya ya uzinzi, kwa sababu hili jini linahakikisha linafisha akili, linafisha uweza, linafisha yale malengo ya hawa vijana, ambapo inahitaji na maana kwenda na malengo hasa ya hawa vijana. Nimesema kuanzia miaka 16, 18 mpaka miaka 30 na mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bado mazingira yako ya kuamua, unaamueje katikati ya kumtumikia Mungu? Kwa sababu neno moja ambalo watu wengi wanashindwa kujua ni habari ya kumtumikia Mungu, kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe unaweza ukaenda kinyume. Wewe unaweza ukajitahidi ukasema nimejitahidi. Ni habari ya uokovu, kwa sababu neno la Mungu linatueleza wazi kwenye Marko juu ya habari ya enendeni duniani kote, Yesu anavyoagiza mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini kama kijana hujahubiriwa Injili ambayo huwezi ukajua namna gani ambapo unaweza ukasimama na Mungu ili haya majini, ili jini ambalo linaitwa ya asherati, ili lisikutumikishe, kwa sababu si wewe ambaye unafanya kwamba kwa kupenda, lakini ni matokeo ya vile ambavyo wewe hujataka kuokoka, wewe hujataka kuokoka. Kwa hiyo unavarishwa hivi vitu ambavyo hata wewe unavyotaka kuvitumia hupendi, lakini unalazimika kutumika kwa sababu ni lazima uingie kwenye mazingira hayo. Huwezi kukwepa kwenye matokeo ya mazingira hayo nje ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufikiri kabla hujaanza kutenda hivi vitu ambavyo neno la Mungu linaeleza wazi kwamba kabla hazijaja zile siku mbaya. Kwa nini? Kwa sababu neno au mtumishi wa Mungu anavyokuhoji na anavyokusaidia kwamba mazingira haya acheni, mazingira ya uzinzi, lakini hauwezi ukaacha. Ambapo yule mtu anayekushauri ni kwamba yule mtu anajua matokeo yake kwamba ambazo zitakuwa zinakuja kwako ni zile siku mbaya ambazo hutakuwa na furaha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushauri unatolewa ni bure, lakini matokeo ya kupuuzia ushauri ndiyo ambao umewapelekea vijana mpaka mauti, ndiye ambayo umewapelekea vijana mpaka kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu hukutaka kukumbuka juu ya ujana wako, hukutaka kukumbuka juu ya vile ambavyo kijana wewe una nguvu, kijana wewe unaweza kutembea kwenye neno, kijana wewe unaweza ukamtumikia Mungu ukiwa na nguvu hizo. Lakini nje ya hapo, kitendo cha kutokusikiliza yale mausia ya baba yako, yale mausia ya mchungaji, yale mausia ya mama yako, yale mausia ambayo wanakufundisha lakini huwezi kusikiliza, ndiyo madhara yake ambayo yanakupata, ambayo huwezi kuwa na namna ambavyo lazima ukwame. Kwa nini lazima ukwame? Kwa sababu hukutaka kusikiliza vile ambavyo wanavyokufundisha, vile ambavyo wanavyokuonya, vile ambavyo wanatafuta kukuepusha wewe ili usikimbilie mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikimbilia mauti, ina maana ni matokeo ya kusema hutakuwa hewani. Sasa kama mtu anakwambia acheni uzinzi, na majini ya uzinzi yamekaa tayari kwa ajili ya kukufanya ili tu uondoke duniani, lakini neno la Mungu ambalo hutaki wewe kulielewa, ambalo wewe hutaki kuokoka, pamoja na Injili, pamoja na mafundisho ambayo wanayokufundisha, hawezi kukusaidia kama hujaokoka, hauwezi kukwepa kama hujaokoka. Hili jini lazima likuvae wewe uliye kijana, wewe ambaye ninayeongelea mahali hapa, ili tu uepuke, lazima umkabidhi Yesu maisha yako, umkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umesoma vizuri, kwa sababu umesoma vizuri mpaka chuo kikuu, lakini matokeo ya hili jini limeshakuvaa. Umesoma vizuri au ni mfanyabiashara wewe kijana, lakini matokeo ya hili jini litakutengenezea mazingira ya kuondoka duniani. Sasa itakuwa si vyema, kwa sababu lazima ukae kwenye matokeo ya vile ambavyo Mungu anasema, usije ukajilaumu zile siku mbaya ambazo hutakuwa hewani, hutakuwa hewani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutakuwa hewani, ina maana unatafuta mauti kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima wewe uliye kijana, lazima ufike mahali utafakari maisha yako. Utafakari maisha yako. Kama huwezi kutafakari, unakuwa matokeo yake unakimbilia matokeo ambayo ni ya kutokuwepo dunia. Na ndio maana Mungu ameleta wazazi. Mungu amekuletea wazazi wa kushauri, lakini kama huwezi kushaurika, ndipo utaingia kwenye malaumu ambayo utaona siku zako za mbeleni hutakuwa na furaha, kwa sababu umeingia kwenye matokeo ya hizi ambazo ni jini ambalo limekufanya kukuendesha kama wewe ni kama wewe huna namna ambavyo unaweza ukakataa, kwa sababu linakulazimisha kufanya vitu ambavyo huwezi ukakwepa. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa Yesu, umemkataa anayesema yeye ndiye mwenye maisha yako mpaka ya baadaye, yeye ndiye mwenye maisha yako ya afya yako, yeye ndiye mwenye maisha yako ya kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae wewe ambaye ni kijana. Maana yake nini? Juu ya vile wanavyokuwa form 6 unasoma mpaka chuo, lakini matokeo ya hili jini kukuvaa ni kukuondoa, ili matokeo yake yale ambayo uliokusudia kuenjoy kwenye dunia hii, kuenjoy kwenye mazingira yote ambayo yanahitaji kutembea na Mungu ili uwe vizuri, hauwezi kuenjoy. Kwa nini? Kwa sababu mauti inakuwa imechungulia kwako, mauti inakuwa imechungulia kwa wewe uliye kijana. Kwa hiyo kati ya mbinu ambayo ni mbinu mbadala, mbinu ambayo iko hewani, ni kumkabidhi Yesu maisha yako. Ukimkabidhi Yesu maisha yako, ndiye atakayepigana, ndiye atakayeharibu mitandao yote hii ya majini, ndiye atakayeharibu yale mazingira yako ambayo yatakufanya kwamba ukae salama, kwa sababu peke yake Mungu wetu ndiye mwenye majibu. Peke yake Mnazareti ndiye mwenye majibu. Ukitembea naye utakuwa usalama wako. Ukitembea naye pamoja, ukilala naye popote ambapo ukiwa upo pamoja na yeye. Kwa hiyo atakusaidia juu ya mazingira haya. Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakuinua wewe uliye mtakatifu. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe, mfalme mwema. Wewe ni Mungu, hayupo Mungu mwingine. Wezesha Bwana kila mmoja ambaye ananisikiliza mahali hapa, ambaye ananitazama mahali hapa. Mwaminifu, mpe uweza wako wa kubadilisha katikati ya moyo wake, ili Bwana wa majeshi aweze kuingia kwako, ili Bwana asikimbilie mauti, maana mauti si njema, si njema, si njema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili mwaminifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako. Tawala mwaminifu kila mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umemkusudia, katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini, amen.